Sio kusudi la Mungu wewe uishi maisha magumu. Haleluya. Sio kusudi la Mungu sisi tuliookoka. Yaani nisikize, moja ya watu ambao tunapaswa kuwa na maisha mazuri sisi tuliookoka. Haleluya. Lakini nitakwambia sababu kwa nini sisi tuliookoka ni maskini. Nitakwambia, utanielewa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Katika jinsi ambavyo Mungu amenifundisha kuhusu mafanikio, kuna andika vyanzo viwili vya umaskini kwa walokole au Wakristo. Vyanzo viwili vya umaskini kwa walokole ni hivi viwili. Jambo la kwanza, chanzo cha kwanza kwa walokole, andika moja, ulimwengu wa giza au nguvu za giza au shetani. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, sababu, chanzo. Kuna tofauti kati ya sababu na vyanzo. Amen. Sababu ni nyingi, nitakufundisha sababu ambazo zinakufanya mpaka leo wewe ni maskini na maisha magumu, nitakwambia. Lakini vyanzo ni viwili. Chanzo cha kwanza ni shetani mwenyewe. Chanzo cha pili, andika ujinga. Andika ujinga, iko hivyo, wala usirembe, andika ujinga. Halafu kwenye mabano, weka mabano, andika kukosa maarifa. Kwenye mabano mbele yake, mbele ya ujinga, andika kukosa maarifa. Alafu chini yake andika Hosea 4:6. Somee pastor. Hosea 4:6. Kabla hajasoma, umeshaandika? Niangalie sasa hapa. Niangalie. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nimesema kuna vyanzo viwili vya umaskini kwa walokole. Hivi ni ngapi? Viwili. Chanzo cha kwanza ni nguvu za giza au shetani mwenyewe. Nisikilize. Shetani, siku ulipotangaza kwamba mimi nimekubali kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ndio siku ambayo ulitangaza vita zimu na wewe. Unaelewa vizuri? Unaelewa vizuri? Duniani hapa kuna falme hizi mbili tu. Hata na hizi kuna falme si ya Uingereza, si ya wapi. Falme zinazotawala ulimwengu ni hizi mbili. Falme ya kwanza ni falme ya Mungu. Falme ya pili ni falme ya shetani. Amen. Hizi ndio falme kuu ngapi? Mbili, ambazo zinautawala ulimwengu. Kwa hiyo kila falme, sisi wanadamu wote ni mali ya ufalme wa Mungu. Tumeumbwa na ufalme wa nani? Wa Mungu. Shetani hajawahi kumuumba mtu hata siku hii, wala shetani hana uwezo wa kuumba mtu hata siku hii moja. So shetani kazi yake anajipendekeza kwa watu walioumbwa na Mungu, hawafanyi watu wake. Kwa shetani duniani hana mtu hata mmoja, ila kazi yake ni kuwashawishi watu wa Mungu wawe wafuasi wake. Ila shetani hana mtu duniani. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo hizi falme mbili, tangu shetani alipotupwa kuzimu, hizi falme mbili hazijawahi kumaliza vita. Yaani vita zipo tangu shetani alipotupwa chini. Na hasira ya shetani alielekeza kwa mwanadamu, kwa sababu mwanadamu ndiye kiumbe anayependwa na Mungu kuliko viumbe vyote. Katika vyote ambavyo Mungu aliviumba, mwanadamu ndiye kiumbe cha kwanza ambacho Mungu anakithamini kuliko vyote. Na ndio maana tumeumbwa kwa sura ya Mungu na kwa mfano wa nani? Wa Mungu. Bwana Yesu.